Wao ni watu wazima, wana mawakili, wanajua, lakini cha msingi tu ni kwamba ni vyema ikaeleweka kwamba ibara ya 16(1) ya katiba ya nchi yetu inasema hivi, na nitaisoma. Kila mtu anastahili kuheshimiwa na kupata hifadhi kwa nafsi yake nzuri, maisha yake binafsi na familia yake na unyumba wake, na pia heshima na hifadhi ya maskani yake na mawasiliano yake ya binafsi. Narudia, na mawasiliano yake ya binafsi. Kwa hiyo ni vema tukaelewa kwamba haki ya faragha, haki ya mawasiliano yako binafsi lazima iheshimike. Sasa mtu kuingilia au kudukua mawasiliano ya mtu binafsi ina matatizo makubwa. Ni kwamba unakuwa umekiuka ibara ya nchi. Na ibara ya pili inasema hivi: kwa madhumuni ya kuhifadhi haki ya mtu kwa mujibu wa ibara hii, mamlaka ya nchi itaweka utaratibu wa sheria kuhusu hali, namna na kiasi ambacho haki ya mtu ya faragha na ya usalama wa binafsi, wa nafsi yake, mali yake na maskani yake yaweza kuingiliwa bila ya kuathiri ibara hii. Ni kweli kwamba sheria ya nchi yetu, katiba ya nchi yetu inadai itungwe sheria ya jinsi ya kuweza kuingilia mawasiliano ya watu. Sheria hizo hazijatungwa. Sawa, watu wanakuwa wanakiri sauti za watu, wanaingilia mawasiliano ya watu, kwa sababu ukizungumza siku kwenye simu unasikia kama kitu kinakwenda. Nadhani sio siri hata hizi nani. Inatakiwa itungwe sheria ambayo inaonyesha utaratibu namna gani mawasiliano yako binafsi yanaweza yakaingiliwa. Kwa nchi za wenzetu kama Marekani, lazima mamlaka ya serikali inataka kuingilia mawasiliano yako, lazima iende mahakamani iombe ruhusa ya kuweza kuingilia mawasiliano yako kwa sababu maalum, na ruhusa hiyo ni ya muda fulani. Kwa hiyo lazima uishawishi mahakama kwamba kuna umuhimu wa kuingilia mawasiliano ya huyu mtu. Ni kama alivyofanyiwa wakati ule, tukumbuke kama Martin Luther King, mawasiliano yake yalikuwa yanaingiliwa na J. Edgar Hoover, mkubwa wa FBI. Maana Hoover alikuwa amezoea kunakili mawasiliano ya viongozi wote wa serikali za Marekani, na alikuwa anatumia kama njia ya kuweza kuwatisha na kuwaogofya wasiweze kumfuatilia yeye. Na ndio sababisha kwamba baadaye alipofariki Hoover mwaka 72 akaondoka pale, FBI mfumo wa kuongoza FBI ukabadilika, kwamba ikawa ni kwamba mtu anatumika pale kwa muda maalum, sio zaidi ya miaka 8. Sasa sisi hapa Tanzania lazima tutunge sheria ambayo inaruhusu jinsi gani mawasiliano. Tunafahamu watu wa usalama wa taifa wanakuwa wanaingilia mawasiliano ya watu. Je, wao wanapokuwa wanakuingilia wanakwenda kuomba ruhusa mahakamani kwa sababu gani? Je, hiyo mahakama tumeianzishaje? Kwa wenzetu Marekani, simu yote ya nje ambayo inapigwa kwenda nje ya nchi inanakiliwa. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria, kwa sababu nchi inakuwa na wasiwasi, inataka kujua, je, kuna mtu anataka kufanya kitu cha hujuma dhidi ya nchi. Lakini kama unakuja kunakili mawasiliano ya mtu, kurekodi mawasiliano ya mtu ndani ya nchi, sheria mpaka upate kibali. Sasa na sisi hapa ni vyema sheria za namna hiyo zikatungwa. Alafu na kibaya zaidi ni kwenda kurusha mawasiliano ya watu nje, unayarusha. Kwa hiyo ni vema tukaheshimu katiba za nchi yetu. Kila kiongozi aliyeko serikalini, kila mwananchi, kuanzia kiongozi wa juu wa nchi mpaka mwananchi wa kawaida, ni lazima tuheshimu katiba ya nchi. Kuwa kiongozi mkuu wa nchi au kuwa mtu mwingine akuruhusu wewe kufanya vitu ambavyo viko kinyume cha sheria za nchi yetu. Sasa hayo mengine yametokea, wale waliohusika wachukua hatua zao wanazotaka. Wengine wanaweza kuamua kunyamaza, wengine wanasema funika kombe mwanaharamu apite, pengine basi mambo tuache mambo yapoe, hiyo ni jukumu lao. Lakini sisi kama TLS tunataka kusema kwamba haki ya faragha ya mawasiliano ya watu iheshimiwe. Kuingilia mawasiliano au kudukua mawasiliano ya watu ni hatari. Sasa wale ambao wameguswa na haya mambo ni watu wana uwezo wao. Sasa hilo ni jukumu lao, hatua gani watachukua ni swala lao. Lakini sisi tunasema kwamba kukiuka au kuingilia mawasiliano ya watu binafsi ni kinyume cha katiba na ni matendo ambavyo haviwezi kufumbiwa macho na vinatakiwa kulaaniwa na kwa nguvu zote na bila kuficha ficha. Kudukua mawasiliano ya mtu, unaweza kudukua mawasiliano ambayo ni ya kijamii au ya kiserikali. Kama ni mazungumzo ya kiserikali sawa sawa, wanaweza, kwa sababu sheria inazungumzia masuala faragha za mtu binafsi. Zile za kiserikali ni swala jingine.
Mawasiliano ya mtu binafsi, mtu anazungumza na rafiki yake, anazungumza na mke wake, anazungumza na mchumba wake, sio anazungumza na nani, wewe hayakuhusu. Na ukiyaweka hadharani umekiuka katiba ya nchi, na yule mtu ana haki ya kudai fidia kubwa dhidi yako wewe. Ndio.